Mbunge mwingine wa Tanzania anasema ati tunawashinda kila kitu. Unashinda nani kila kitu? Nani? Mnashinda nani kila kitu? Nikuja na 10,000 hapa naishi vizuri huko kwenu. Nikaa mimi ni king. And then president wenyewe anatuambia ati sijui ameharibu kwao. Wewe kama mtu angekufa wewe ungekuwa president kweli wewe? Hata hukupigiwa kura. Unatoa address aje na hukupigiwa kura wewe? Hata mbona unaitwa president, madam president? Wewe hufai kuwa madam president. Juu hukupigiwa kura. Unatuambia nini wewe? Ati tunawashinda kila kitu. Gani? Kiswahili mnatushinda. Kuna kitu kingine mnatushinda wewe. Allah. Ati mnatushinda kila kitu. Simufungue hiyo Twitter kama unajinabwa. Shenzi sana. Sijui ndio mko hapa mnatuuzia njugu na nini na mko pale town na nini na wheelchair. Omba omba. Ama si nyinyi? We.
Hey, bunge la Tanzania, bunge la Tanzania, bunge la Tanzania, mulikasirika sana jana, lakini hizi hasira ni nyingi sana. I don't know, fine, tunaweza kubali kwamba pengine wakereketwa wetu walifanya makosa kuja pale kuingilia uhuru wa taifa lenu, lakini walikuwa tu wanakuja kusimama na moja wao na ni kwenda tu kule mahakamani kuhudhuria vikao vya mahakama na Tundu Lissu, okay. Lakini sasa hizi hasira kidogo wenzetu wa Tanzania ambazo mumeeneza hasira sana, you people are very angry, mpaka tunajiuliza ama kuna kitu kingine, because you know sometimes unaweza kuona mtu amekasirika, amekasirika, amevunja vikombe, amevunja sahani, anapiga ukuta, anapiga ngumi pa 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 pa, anapiga mpaka anajigongesha ukuta. Unasema ai, hii hasira yote ni kwa sababu nilimnyima sausage moja. Hii hasira yote ni kwa sababu nilimwambia sina 200. Hapana, there is something. Actually kuna watu ambao wanasema kwamba ukiona mtu ambaye anakasirika kwa kitu ambacho ulidhania ni kidogo, ati amekasirika because haukusalimika, ulimwambia hi, good morning Anjogu, ukalenga salamu, kama vile ambavyo somebody can send you something on WhatsApp na because uko busy ukampatia blue tick. Yeah, akakasirika, akaingia kwenye mtandao anakutukana. Unasema hapana, huyu lazima ako na shida nyingine, lazima kuna kitu kingine, something else, something else. Sasa mimi najiuliza jamani, ndugu zetu wa Tanzania, nitakuwa nacheza sauti ya especially mwanamke mmoja pale, mwanasiasa kule Tanzania katika bunge la taifa la Tanzania. Ai, hapana mama, ulizungumza mpaka nikasema ai, hapana, kwani kuna tofauti zingine ambazo hatujui kati ya taifa letu la Kenya na Tanzania? Allah.
Utaangalia katika serikali ya muungano wa Tanzania ndio wewe mbunge.
Okay.
Je, unajua fasihi simulizi?
Najua fasihi simulizi.
Je, unaweza kuongea kwa sauti ya mlipuko?
Najua mlipuko na kaa ngumu.
Je, unajua kunyambua serikali kwa njia ya matawi?
Ah,
Lazima unyambue serikali kwa njia ya matawi kwa sababu tuna vimbwanga vingi kwenye serikali.
unyambuzi ni kufanya nini ndugu yangu?
Unyambuzi inatoka kwa neno nyambua, kuna kunyambua, kunyambulisha, kunyambuliwa, kunyambulika.
Ehe. Ehe. Aha. Eh. Okay.
Mbona unakaa ni kama unataka kunyamba? Ni unyambuliko, usiwe kama unaogopa. Wabunge wa Tanzania wametufanya aje?
Eh, jamani jana waliamua kutufanya ile kitu kweli kweli.
Eh? Bwana wametulecture kama watoto wadogo.
Kwa nini wanatuleta hivyo? Kwani tumewafanyia nini?
Eh? No,
Kutuma tu activists watatu tu kwenda kusikiza Tundu Lissu imeleta hii balaa yote.
they don't need kutuma activists hawa.
Mm.
Tuma tu Babu Owino, wacha.
Eh.
Wacha ongee kizungu mbili, let me plant some knowledge in your head. Watoke wote nje waende wakae Arusha Tanzania kwa board. Yaani wanatuonga Mama Boys good.
Kwa nini walikuwa wamekasirika hivyo?
Unajua kuna ile mambo tulienda tulituma, okay, hatukuwatuma. Waliamua, walijipeleka.
Walijipeleka, lakini now that they are Kenyans tuliwatuma tu.
Yeah? Yes. Na sijui kwa nini tuna ignore the point that Tanzania iko katika jumuiya ya Afrika Mashariki.
Mm. Yeah. Mashariki.
Inamaanisha kwamba movement of people and the goods is free.
Mm. It's free. Wako na port.
Port.
Mm.
Yes, wako nayo.
Wako na port ama wanatutegemea?
Port. No, wako na ya Tanganyika, Lake Tanganyika.
Eh.
Is that a port?
Aha. Small one.
A small one. Na hii yenye tumewakopesha ya Lake Victoria, hiyo ni port.
Mm? Mm-mm. Small one.
It's an inland port.
Mm.
Okay?
Small one.
Sasa wametuongelesha vile kwa sababu tuliwatuma wale wanaharakati.
Mm. Walijipeleka kwanza. Next time waulize Wakenya kama waenda ama wasiende.
Walijipeleka. No, mama, you see now hapo ndio shida inaingililia.
Eh.
Kwa nini unafikiria kwamba they have to ask for permission to go into a country ambayo yuko katika muungano wa Afrika Mashariki kwanza sana sana wana?
An African country that is. Mm-hmm.
Watanzania wakuja kuuza njugu hapa Thika Highway, hatuwafukuzi sisi.
As tuwafukuze Hata tuwaulizi.
Hatuwaulizi kwanza njugu zao mpaka tunawapatipu ndio wanipata pale.
Ah, in fact, hata wanyama wetu wanaenda kuwapa mimba wanyama wao, yani hawajiwezi.
Kabisa, kabisa. Wanyama wa Tanzania ni mashemeji wa Kenya wote.
Washemeji wa Kenya.
Sasa hizi mambo yanatoka wapi?
Wamezaana kwenye mpaka jamani.
Kweli hata tukafunga mpaka tuseme wanyama wetu wasije Tanzania, waelewe kwamba mimba za wanyama zitapungua kweli kweli. Waelewe kwamba tukiacha Wakenya wasivuke mpaka kuelekea Tanzania, kizungu watakielewa kwenye televisheni.
Watakiona kwenye visasa, eh?
Waelewe kwamba vimbwanga vingi vilipo Kenya kama stylist, ngoma za kizungu, marepa, yani marapasi wale wa kufoka. Wanatoka tu Kenya walepa wale.
Marefa.
Katiba inaruhusu ukijua kusoma na kuandika darasa la saba uwe mbunge. Kwa dunia sasa hivi, kwa sababu ubunge imekuwa ni biashara, jitu likipiga tu mingo zake maokoto yake linaanza kushawishiwa na wanasiasa kujiunga na chama, mheshimiwa unastahili kugombea, na linashinda kwa rushwa, inaingia bungeni, wakati ni lindindindi, alijui sheria na katiba. Na ndio maana ikija kwenye hoja ya kuchangia, wanaosema ndio na lenyewe limo, ndio, halijui chochote. Tufikie hatua ya kuliheshimisha bunge, sababu ndio eneo takatifu na tukufu la kutunga katiba na sheria. Sikatai darasa la saba kuwa wabunge. Kama tukiruhusu tuendelee hivyo, basi kuwepo na bunge la Senate la wasomi waliobobea kwenye sheria na katiba kama nchi zingine. Lakini sioni sababu ya kujaza wabunge kila siku, ongeza posho, ongeza posho, kwa sababu yanadaiwa, yana mamikopo utosi mpaka unyayo, hayana hata mpango wa kulipa deni la kula ya mwananchi, yanawaza muda wote kulipa madeni ya.
And the other day, you saw in that ministry, the person heading the ministry, Honorable Musalia, coming out clearly to protect the interest of a foreign state instead of protecting the interest of Kenyans. And you saw that Kenyans are being embarrassed there, including myself when I went to Tanzania, Chairman. Those people really harassed me at the airport and detained me for 3 hours incommunicado. And Chairman, you want to tell me that we should continue funding the State Department for Foreign Affairs only for them to protect the interest of the foreign states instead of protecting the interest of Kenyans. So I have my reservation for that. And if you ask me if they proceed with that character, then they should not be given it, even their salaries. Number two, proceed with that character, then they should not be given it, even their salaries. Number two.